Sikiza nikwambie, mimi na wewe kuanzia sasa hivi, mimi na wewe ni basi. Yaani siwezi kuendelea na haya mahusiano. Wewe umeshakataa
No, baby. Baby. Bye.
Eh? Umekubali kweli?
Yes.
Ah, jamani. Sikiza nikwambie Rachel. Yaani trust me, yaani hichi ninachokwambia mimi siwezi kuvumilia. Haiwezekani. Yaani we karibia sijui miezi 3, sijui miezi 6, sijui miezi 7, miezi 8, yote mimi kila siku nakubembeleza tu kwamba niweze kufanya hiko kitendo na wewe, lakini wewe unanikazia. Maana yake nini? Eh? Maana yake mimi yani kiukweli ukiangalia Freddy yuko na manzi yake miezi 2 tu tayari wameshafanya walichokifanya. Sijui kuna Gojo naye yuko na mpenzi wake hajachukua hata muda mrefu tayari wameshafanya walichokifanya. Bado tena kuna rafiki yangu, yani marafiki zangu kibao tu wakipata peace yani hawazungushi, lakini wewe kila siku sijui mimi siwezi kufanya, subiri mpaka unioe, sijui nini na nini. Ah, mimi kiukweli yani nimeshindwa kuvumilia. Yani mimi binafsi siwezi kuvumilia. Siwezi kabisa yani unanichanganya yani sijui hata unafikiria nini. Sijui hata unafikiria nini. Hasa ndo mapenzi gani? Karibia miezi 7, sijui miezi 8 tunakaa tu mimi na wewe, oh baby baby sijui hivi, nafahamu kwamba mzee wako sijui mzee wa kanisa, sijui mzee wa nini, lakini hapana bwana, usimfanyie hivyo. Hii imekuwa too much. Karibia miezi 9, miezi 10, mimi kila siku nakubembeleza tu kitu kimoja. Kwani wewe ukinipa utakufa au malikia sijui ndio utatoweka? Si bado tunakuwa ndo kwanza mapenzi kwanza yananoga. Usinifanyie hivyo please. Usinifanyie hivyo yani.
Asa baby unalalamika nini? Eh? Usipende kulalamika. Hebu kwanza punguza hasira. Kwa sawa sawa. Wewe unalalamika kitu yani kitu cha yani usi unalalamika kusudi. Wewe unaelewa, lakini babangu ni mchungaji kanisani. Na kila siku natolewa mfano mimi ndo natakiwa, anasema binti yangu anatakiwa mpaka aolewe ndo apate mimba nini. Sasa mimi siwezi kufanya hicho kitendo saa hizi. Wewe mwenyewe unaona, yani unaweza kufanya hicho kitendo ikatokea kitu cha ajabu afu pia ni laana. Tusubiri kwanza unioe, ukishanioa tutafanya, yani nikishakuwa mke wako halali tutafanya hicho kitendo. Mimi kwa sasa hivi naogopa kusema ukweli. Nimeitunza kwanza, nimezaliwa sijaifanya hicho kitendo mpaka sasa hivi. Hivyo unanilazimisha tu. Achana na marafiki zako. Kama wao wamefanya ni wao. Wewe subiri wakati wa Mungu. Nikishaolewa, ukishanioa tu. Kama unahitaji haraka haraka basi njoo unioe. Ukishanioa kila kitu kitaendelea sawa.
Yaani mimi sikuelewi, yani Rachel sikuelewi. Yaani hiyo mifano yako unanitolea sijui mpaka nije nikuoe, sijui nije nifanye nini. Mimi kusema kweli mimi siwezi. Yaani kwa staili hiyo tutaendelea kugombana, yaani tutagombana mpaka yani sijui hata nisemeje. Kwa kifupi tu naomba kwa sasa hivi utoke tu. Yaani kwa sasa hivi wewe toka tu, nenda nyumbani, niache kwanza mimi nipumzike, nijue nitafanya nini. Lakini huku tunapoelekea mahusiano hayana muda. Yaani hayana muda kabisa. Tutafarakana tu, kila mtu ataendelea na mishemishe zake. Nyanyuka basi ondoke.
Kwa baby ndo unanifukuza? Yaani kweli umeshindwa kusubiri.
Kusubiri nini? Nyanyuka uende bwana. Nenda bwana.
Baby mimi sijapenda, naondoka ila nitarudi.
Nenda bwana. Wewe nenda.
Hivi kwa serious ndo unanifukuza?
I say nenda basi.
Shoga yangu vipi? Za siku nyingi.
Oh, vipi?
Mimi niko poa ila sio sana, kidogo tu.
Kulikoni?
Mawazo mawazo.
Unawaza nini tena shoga yangu? Maisha ndo haya haya.
Kuna kingine zaidi ya huyo shemeji yako mshamba. Mshamba ananisumbua kichwa nyie.
We we,
Ha. Yaani sasa hivi mshamba amekuwa mbogo, mahusiano hayaeleweki, ni ugomvi kila siku.
Kikubwa anachokihitaji, anahitaji mimi tufanye naye mapenzi na mimi siwezi. Umeona vile kanisani baba alivyo, nilivyoelewa sema sasa hivi tena nianze kufanya mapenzi kabla sijafunga ndoa, ni kitu kigumu kwangu. Yaani ananiwaza, yaani hivi ametoka kunifukuza kwake. Hataki kuelewa, hataki story, anataka hicho.
Ah, kwanza nicheke. Kwa hiyo shoga yangu hujai kufanya.
Sijawahi.
Yaani kwenye hii dunia ya Mungu atakuwa amebaki wewe. Si anakupenda?
Eh, ananiambia ananipenda, yupo tayari kunioa, ila sasa tunawaambia mpaka anioe ndo tufanye hivyo.
Sasa kumbe amekuhakikishia kukuoa, unangoja nini? Si umpe. Sasa kafanye wapi yeye kama mshapendana kwa nini msifanye?
Kwa hiyo shoga yangu naona support nimpe.
Hakuna mwanaume kwenye hii dunia atakusubiri eti mpaka siku ya ndoa, hayupo. Labda wewe na matatizo shoga yangu, hata kusubiri. Kwa hiyo kama unampenda mpe, maana akienda sehemu nyingine akapewa, hautampata tena na mahusiano yataishia hapo. Kwa kama unampenda mpe ili mahusiano yenu yaendelee. Otherwise labda kama umpendi basi. Eti hujawahi kufanya.
Shoga yangu usinicheke.
Unangoja nini?
Mimi sijawahi, naogopa uzee, mimi naogopa kufanya hicho kitendo.
Kampe kaka watu labda kama umpendi.
Ah, ndo nimempa baba akijua.
Sasa baba yako anahusika nini na mahusiano yenu? Baba yako na mama yako. Wewe hayo ni mahusiano yako wewe na yeye. Ni mahusiano yenu. Ukitaka yaendelee ni wewe, ukitaka yavunjike ni wewe. Kwa hiyo lazima usikilize kile mpenzi wako anachotaka. Mpe.
Sawa shoga yangu. Sawa, nashukuru kwa ushauri wako. Taangalia kama nitaweza.
Haya.
Ah, bwana sasa. Yaani ngoja nikapumzike maana nimechoka, nimetoka kutibwana naye huko, kanifukuza kwake.
Nakufukuza.
Je, mimi nikapumzike.
Yuko serious huyo anakupenda kwamba basi kama hutaki ondoka, atafute mtu mwingine. Sasa kama hauko tayari atafute mwingine, mpe.
Kwa nini najisikia vibaya?
Wewe kapumzike, angalia nilokuambia ni ya muhimu sana.
Sawa shoga yangu, bye.
Haya.
Ah, poa.
Sikiza nikwambie, mimi na wewe kuanzia sasa hivi, mimi na wewe ni basi. Yaani siwezi kuendelea na haya mahusiano. Wewe umeshakataa,
No, baby. Baby. Nakubali.
Eh? Umekubali kweli? Yes. Ah, jamani.
Karibu shogangu. Mbona kama hauna amani?
Yaani, nahisi kama vile sijui nimechanganyikiwa, sijui nimevurugwa, hata sielewi.
Na nini tena?
Yaani, umeona ile siku rafiki yangu nilipotoka pale vile ulivyonishauri nilivyokufuata kwa social media yako mshamba. Umeona nimetoka pale mimi nikaenda kwa Anya, nikaenda kumpa. Hata nimempa kama mara mbili hivi. Baada ya hapo sasa nikawa nikimpigia mshamba simu apokei, hapatikani muda mwingine, hivyo kila siku kila siku. Miezi kama sasa hivi ni mitatu hivi nimetoka hivi kule alipokuwa anaishi mwanzo. Nimefika nimeambiwa ameshahama na hawajui hata amehamia wapi.
We.
Yaani haya yote sio mabaya, hayana shida. Yaani kikubwa na kibaya zaidi na ujauzito.
What the hell?
Tena miezi mitatu nashindwa kuelewa shoga yangu, yaani nimechanganyikiwa. Nimepata kichaa hata sielewi, yaani sijui baba akijua itakuwaje, yaani nashindwa kuelewa.
Kwanza pole shoga yangu. Na wewe nikuulize swali. Umeenda kabisa ukalala naye?
He, Keti, wewe si ndio ulinishauri siku ile shoga yangu ukaniambia niende nikampe ama sivyo ataniacha. Leo umenigeuka.
Akili za kuambia unachanganya na za kwako. Mimi sikukuambia umpe, nilikushauri kwamba msikilize mtu wako. Hivyo hujajua tabia za wanaume.
Keti, mimi nilikuwa najulia hapo na ulinishauri ukaniambia ni mimi ndio nimebaki peke yangu na sijampa. Ah, na sasa na mimba juu, mimi nafanyaje?
Unatakiwa ujue wanaume ni waongo. Akishalala na wewe hana time. Mwanaume hakuoi kwa sababu umelala naye. Mwanaume hakuoi kwa sababu umemzalia mtoto au amekupa mimba yake. Wanaume ni waongo. Kwanza shoga, mwanaume anayekupenda hakuombi. Atasubiri mpaka hiyo siku ya ndoa. Wewe ukampa kabisa. Mimi nilikushauri angalia mahusiano yako wewe na mtu wako.
Keti, nimekuelewa.
Wewe ukaenda kumpa kweli? Yaani wewe ukupaswa kumpa. Mwanaume ukishampa na kuacha.
Mwanaume ukishatembea naye ana shida tena na wewe kwa sababu kile alichokuwa anatafuta kwako ameshakipata.
Keti wewe leo akusema maneno hayo.
Wewe unajua wanaume ni waongo. Wanaume ni waongo. Akishalala na wewe hakuoi tena. Kuna waliozaa hawajaolewa. Sembuse wewe umelala naye tu.
Keti.
Hey, mimi hata siamini unachoongea. Kwa nini ulimpa? Wewe unajua wanaume ni waongo.
Shoga yangu, leo usingenishauri kwanza ile siku kweli saa hizi.
Hey.
Ndio nishaharibu tena.
Akili za kuambiwa unachanganya na za kwako. Mwanaume sio mtu wa kumwamini. Kwanza nikwambie, mwanaume anayekupenda hakuombi, atakusubiri. Wanaume ni waongo. Hukupaswa kulala naye. Mimi nilikwambia tu angalia mahusiano yako. Yaani hukupaswa kulala naye kabisa. Na kwanza mwanaume ukishalala naye nataka kukutangaza. Hukupaswa kumwamini. Mimi nilikushauri tu kwamba wewe angalia mahusiano yako yasiharibike. Sasa sijui hapo kwa kweli utafanyaje. Maana umesema tayari mimba ipo. Sijui itakuwa mgeni wa nani. Maana kwa kweli mimi hapo sasa sihusiki. Mimi nilikushauri tu kwamba angalia usiharibu mahusiano yako, kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu mzima, unajua wanaume ni waongo. Sababu ya mwanaume kukuoa sio kulala naye. Basi pole shoga yangu, mimi sijui utafanyaje hapo kwa kweli. Hey.
Ningejua tu ningeendelea kutunza usichana wangu.
Pole sasa, sijui utafanyaje mwenyewe.
Sio kama.
Yaani kwa kweli hapo umebugi my dear. Mimi nikushauri tu. Mimi sikutegemea kama kweli ungeenda kulala naye. Pole.